Na mtazamaji, Tume ya Uwiano na Maridhiano yani NCIC imependekeza kupitishwa kwa mswada wa kitaifa wa uwiano na utangamano kwa madhumuni ya kujenga amani ili kuwezesha kuwadhibiti wale wanaochochea uhasama. Haya yanajiri wakati shirika la Haki Afrika linalaumu serikali kwa kudorora kwa hali ya usalama nchini kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Ruth Sarmoi anatujuza mengi kutokana na shughuli za maadhimisho ya siku ya amani ulimwenguni.
Iwapo mswada huo utapitishwa bungeni, tume ya NCIC itakuwa na mamlaka ya kuchunguza na kutoa mapendekezo kwa mkurugenzi wa mashtaka kuhusu matamshi ya chuki au uchochezi kwa msingi wa ukabila, ukoo na hata dini.
Senate wamesema wao wataunga mkono hiyo mswada. Hiyo ikifanyika, basi tutafuata na nguvu zaidi.
Tume hiyo ilijimwayamwaya katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, eneo ambalo linafurahia kurejea kwa usalama baada ya miaka ya atiati.
Saizi hapa tunalala, tunatembea usiku, kwa barabara iko sawa, hata kwenda sokoni hakuna wasiwasi ambao tuko nayo.
Hata hivyo, licha ya kuendelea kwa operesheni ya usalama, watu wawili waliuawa na watano kujeruhiwa katika eneo bunge la Samburu Magharibi kufuatia machafuko mapya yaliyoshuhudiwa majuzi. Tume hiyo sasa imeanza kusajili warani kuwawezesha kupata njia mbadala za kujikimu.
Walituambia kwamba mkitupatia njia ingine ya kupata ajira, sisi tutaacha mambo ya banditry na cattle rustling. Tumekubaliana kwamba wale morani wakifanya vikundi watasaidiwa na ile Hustler Fund.
Katika maadhimisho yaliyofanywa Baringo, viongozi wa dini na wadau wa amani walitaka masuala yanayochochea utovu wa usalama bonde la Ufa kushughulikiwa.
Some of the things that put us down or let us down is the issue of famine that comes from drought. If we are able to address them, then we'll be able also in somehow to address the issue of conflict.
When people are wounded, there will always be an aspect, you have more than I have, I need to equalize. That cycle as a church, we need to cut, and that is through addressing the inner wounds of a people.
Wametaka serikali kuweka kambi mipaka ili kuzuia walaguzi wa bunduki.
Museveni has done the best, President Museveni. He has disarmed everybody. What he did, he recruited those people with their guns that they are going to be KPR, give them some bits of salary after 2 years. Some of the Pokot were there. Then at the end of the day, everything was taken.
Taken.
Shirika la Haki Afrika kwa upande wake linasema kwamba Wakenya wengi sasa wanaishi kwa hofu kutokana na kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama.
Haki Africa has noted a rise in insecurity where marauding youth criminal gangs are on the loose, and in other areas like Lamu and Tana River, terrorists continue to cause mayhem and havoc. Wananchi are living in fear, not knowing about their safety as they continue to witness insecurity levels that hinder their social, economic, and political well-being.
Na tunataka kuona serikali ikiweka juhudi kuhakikisha vijana wameweza kupewa makazi, wameweza kupewa ajira ili waweze kusaidiwa wasitumie madawa ya kulevya na kuingia katika visa vya kupigana mapanga.
Ruth Sarmoi, NTV.